Yes, salamu assalamu alaikum. Hujambo, mambo vipi? Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana na Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data, akitaka kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Langu jina ni Saidi Tuntu, nipo naye hapa Ramadhani MBWADUKE, mzee wa data.
Yeah.
Uko sawa sawa?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Tuntu, mimi niko vizuri.
Mambo yanakwenda?
Hakika.
Eh bwana, muda mrefu kweli kweli mzee wa data.
Sio sana kivi.
Eh?
Yeah.
By the way, mambo ni mengi kweli kweli mjini mitandaoni, mambo yamechaga kweli kweli.
Yeah.
Swala kubwa ni swala la Damaro bwana.
Mm.
Mambo wengine bwana, muda wote wamekuwa wakikesha pale migration, uhamiaji, muda wote wako pale bwana.
Mm.
Wengine wanasema bwana huyu ni Mtanzania kutoka Kigoma. Wengine wanasema ya kwamba huyu bwana ana usajili pacha.
Yeah.
Kasema leo ni mwite hapa Ramadhani MBWADUKE mzee wa data, unaambie kitaalamu ili jambo limekaje. Huenda kupiga piga kelele kwa Simba Sports Club, Damaro ana kitu.
Cha msingi kwanza, kabla sijaingia ndani kwenye hilo unalolisema, lazima tuweke wazi kwamba hili ni swala la kisheria zaidi.
Ndio.
Uchambuzi uchambui kila kitu, hata yale ambayo hayapo ndani ya mikono yako. Hilo ni swala la kisheria, lakini kwa kutumia taarifa ambazo tayari zimeshawekwa wazi, kwangu mimi sioni kama kuna tatizo lolote.
Ndio.
Hoja ni nini? Ni uraia wake.
Hoja kwanza ni uraia.
Uraia, tangazo lilishatolewa na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, kupitia Idara ya Uhamiaji ambayo ndio yenye mamlaka. Masuala ya uraia, Tuntu, hujadili wewe, huna mamlaka hayo.
Ndio.
Sijadili mimi, hata kama unaniita mzee wa data. Hawana mamlaka kuielezea JM News TV, sio mamlaka yao wala popote pale katika nchi yenye mamlaka hayo ni idara ya uhamiaji ambayo ipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Sasa yenyewe
Lakini tunapata zile dondoo mbili mbili tatu bwana mzee wa data.
hizo dondoo hizo washazitoa wao kuhusu raia wa Damaro. Walishatoa tangazo, tunakumbuka Januari mwaka 2025, taarifa kwa umma ikifafanua juu ya Mohamed Damaro Camara. Hakuwa peke yake, alikuwa na wachezaji wengine wawili, jumla watatu. Wakati huo wako Singida Black Stars. Kuna Emmanuel Keyekeh ambaye nashangaa yeye sio mjadala, lakini kuna Josephat Athubada. Keyekeh ni anatoka katika taifa la Ghana, Josephat Athubada Ivory Coast. Wote wakiwa Singida Black Stars waliomba uraia, wakafuata taratibu zote kwa mujibu wa sheria za nchi, sheria ya uraia ya Tanzania ambayo ni sura ya 357 kwenye vifungu vya 22 kifungu cha 9 kwenye taarifa ametoa kwa umma ni kwamba kuomba kwao wakafanikiwa, wamepata uraia, ni Watanzania na uraia waliopata, unajua uraia upo aina tatu. Sasa watatu unaitwa tajnis, wa kuomba huo ambao wao wameupata, kwa hiyo ni Watanzania.
Tajnis.
Kwa hiyo hakuna mwenye mamlaka ya kujadili juu ya uraia wake endapo serikali yenyewe kupitia idara ya uhamiaji ya taifa inaona kwamba walifuata taratibu zote, waliomba na baada ya kuendana vyema na sheria za nchi wakapata uraia. Kwa hiyo mjadala naamini hauko ya kwamba Damaro Camara ni raia wa Tanzania ama vinginevyo. Hilo jibu lake lishatolewa yenye mamlaka husika. Labda sasa tuende kwenye swali lingine.
Sasa kwa kitaalamu sasa, huenda bwana Damaro ana mchango mkubwa pale Jangwani, ndio maana hizi mambo yamekuwa akizuka.
Ehe.
Sasa tuambie kiufundi kabisa, Damaro kuna namna ameongeza kitu kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans?
Ndiyo ameongeza kitu, lakini kabla tujaenda huko, labda ambacho wengine wanaweza wakahoji, kwa mfano, mbona hachezei timu ya taifa? Kwa mfano huyu si alikuwa Gine? Kwa mfano huyu mbona inasemekana kwingineko huko kwenye mamlaka nyingine kama FIFA anaonekana kana kwamba ni mgine na ndio maana pengine haitwi timu ya taifa. Maswali yamekuwa mengi, kila mmoja ana hoji lake, lakini kimsingi ni kwamba kuna tofauti ya uraia huu wa taratibu za kawaida na kwenye mpira wa miguu.
Ndio.
Kwenye mpira wa miguu kwa mujibu wa FIFA wana taratibu zao ambazo zinaelezewa katika nani, katika kuna kitu anaita sheria inayohusiana na uhamisho na hadhi za wachezaji, ambayo katika kuhakikisha kwamba baadhi ya mataifa vijana wao wachezaji wao hawaendi kudominate kwenye mataifa mengine kwa upenyo wa kubadilisha uraia.
Ndio.
Yaani kwa mfano mataifa kama ya Latino kule Brazil, Amerika ya Kusini, ukiwacha upenyo bule bule wa Brazil watajaa mataifa mengi tu, alafu wanaona, kwa maana kwamba unakuta ni raia wa nchi X lakini ametoka Brazil, na changamoto nyinginezo kuhusiana na hilo. Kwa hiyo FIFA wakaja na utaratibu wao kuhusiana na namna ambavyo mchezaji au anaweza akahama utaifa kutoka taifa moja kwenda nyingine. Imeeleza mambo mengi sana, lakini kuhusiana na Camara na yeyote ule ambaye anahama utaifa, tunasema switching national eligibility, kutoka sasa kwenda uchezee taifa lingine, kuna utaratibu wake. Sasa utaratibu pia Kwa mfano kuna wakati kuna miongoni mwa maelekezo katika baadhi ya taratibu ni kuna kusubiri miaka mitatu.
Mitatu mitano ile mzee data.
Kuna miaka 3 tangu ucheze mara ya mwisho mechi kama ulicheza mechi ya katika nchi uliotoka. Kwa ufupi kuna vigezo vingi ambavyo sasa Kamara Mohamed Damaro mpaka sasa naamini hajatimiza hivyo vigezo vya kwamba yeye kwa mujibu wa FIFA kutumikia taifa ili aweze kuitumikia Tanzania. Kwa hiyo muda huo bado ukifika ataitwa timu ya taifa endapo atashawishi benchi la ufundi juu ya kiwango chake, itakuwa hivyo.
Ndio.
Lakini kwenye ngazi ya klabu sasa kuna utofauti kidogo. Kila taifa lina taratibu zake juu ya uraia ambao FIFA hawezi kuingilia, mamlaka za mpira wa miguu haziwezi kuingilia.
Ndio.
Lakini sio hilo tu, mamlaka za mpira wa miguu katika mataifa pia wana taratibu zao juu ya kwenye usajili, mchezaji awe na hadhi ya kuitwa raia wa nchi hiyo au mgeni. Kila nchi ina taratibu zake ambazo FIFA pia hawahusiki. Si unaelewa vizuri?
Ndio.
FIFA linapokuja swala la timu za taifa, kwa mfano Tanzania, Kamara angecheza katika mechi za taifa, hapo ingekuwa shida kidogo, kwa sababu FIFA wana utaratibu wake.
Ndio. Kulikuwa kuna ulakini kidogo.
Hata kama umeshafanya switch, umehama kwenda katika uraia wa taifa lingine, FIFA wana taratibu zao ambazo naamini ndizo zinamkwaza Damaro Camara awe hana sifa kwa sasa kuitwa timu ya taifa, Taifa Stars.
Ndio. Ndio.
Emmanuel Keyekeh wa Singida Black Stars hawana sifa kuitwa timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa sababu FIFA ina taratibu zake juu ya utaifa kwenye mechi za timu ya taifa. Hapa msisitizo, kwa sababu tusikoroge. Kwenye klabu sasa kuna baadhi ya mataifa wana taratibu zake. Kwa mfano Afrika Kusini, mchezaji wa taifa geni sio raia wa Afrika Kusini, lakini kuna kipindi akishatumika nadhani miaka 10 akiwa katika nchi ile anacheza kwenye ligi ya Afrika Kusini PSL, anaweza kwenye usajili hahesabiwi kwamba ni mgeni, badala yake anachukuliwa kana kwamba ana sifa ya mchezaji wa ndani.
Ndio.
Sio, unaelewa vizuri hapo? Maana hapa sasa ndo tusichanganye.
Ndio.
Kwa mfano kuna golikipa Onyango Dennis. Dennis Onyango ni raia wa Uganda, amekuwapo katika klabu ya Mamelodi Sundowns, akatimiza vigezo vya ligi kuu ya Afrika Kusini juu ya wageni, muda wa kucheza katika ligi ile ambao nasema nadhani miaka 10. Inaweza kawa tofauti, lakini ni kuna kipindi kipo ambacho baada ya ukifikia usajili wake akawa sasa haitwi kama ni mgeni.
Ndio.
Kwenye utaratibu za usajili wa PSL, Dennis Onyango akawa hahesabiwi tena kwamba ni mgeni. Yeye ni raia wa Uganda, lakini kwenye usajili anachukuliwa kana kwamba ana hadhi kama mchezaji wa ndani. Lakini timu yake ya taifa ni Uganda, yeye ni Mganda. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Nchi nyingi tu wanafanya hivyo. Kwa mfano Spain, Lionel Messi wakati yupo Barcelona, ana kwenye mpira, kwenye ngazi ya klabu, yupo klabu ya Barcelona. Kwenye usajili hachukuliwi kwamba ni mgeni. Kumbuka yeye ni Mwargentina. Amefikia vigezo vyao katika ligi yao kwamba ana uraia pia wa Spain, si ndio? Na taratibu pia za wao uraia pacha upo. Lakini kwenye timu ya taifa alikuwa hawezi kuchezea Spain, anachezea Argentina. Kuna mchezaji kama Diego Costa ni Mbrazil, akaswitch uraia, akahama uraia, akawa Spain.
Ndio.
Wakati huo timu ya taifa Brazil alishaichezea takriban mechi 2 msimu wa 2013, alafu 14 akawa Spain. Lakini zile mechi hazikuwa za ushindani. Kwa ufupi tu hakukingeuka vigezo vya FIFA juu ya kwenye kuswitch uraia kisoka. Kwa hiyo anachezea Spain, lakini ni Brazil.
Hakika.
Amehama. Mifano ni mingi, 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 mingi. Au kuhama taifa, utaifa moja kwenda lingine. Alimradi tufuate taratibu ambazo sasa kuna FIFA, halafu kuna katika nchi husika. Katika nchi husika hazifanani.
Ndio.
Kwa mfano Tanzania sasa, hapa sasa kuna restrictions juu ya idadi ya wachezaji wa kigeni na wazawa. Hapa ndo mjadala ulipoanzia, ambapo wageni wachezaji 12, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa taratibu za nchi yetu, Damaro Camara ni Mtanzania kama nilivyotoka kueleza, na taarifa ishatolewa kama nilivyotoka kugusia hapa na idara ya uhamiaji.
Ndio.
Kwa hiyo wakati anasajiliwa sasa, TFF hawezi wakabishia kwamba wewe sio Mtanzania. Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu ina maana wanabishana na mamlaka ya nchi, wao wapo katika nchi.
Hakika.
Kwa hiyo kwa taratibu na sheria za nchi yetu, yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo hata kwenye ngazi ya klabu ndio kabisa uwezo, kwa sababu shirikisho la nchi husika lenyewe ndo kwenye usajili wa wachezaji lenyewe lina taratibu zake kwamba huyu mgeni, huyu mzawa.
Kwa kiufupi tu Damaro, kama ulivyo wewe Ramadhani MBWADUKE Mtanzania, kama nilivyo mimi Said Tuntu, basi na Damaro na yeye ni Ni Mtanzania bwana.
Ndio. Kwa sababu amepata uraia wa Tanzania, ana haki.
Ndio.
Kwa hiyo hawezi ikawa kwenye usajili wa ndani kwa ajili ya ligi kuu kwa mfano kwenda kubishia juu ya uraia wake. Maana ili upate uhalali hapo ni kwamba utilie shaka juu ya uraia wake. Yeye ni Mtanzania, wewe unasemaje? Unaona sasa inakuwa hasa uwezo kumweka katika kundi la wageni kwa sababu tayari ashaupata uraia wa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Ila kwenye FIFA sasa, kwa maana ya timu ya taifa, bado kuna vigezo vyao FIFA juu ya muda pengine wa kuweza kuwa na huo uraia mwingine, lakini na vigezo vingine ambavyo Damaro Kamara, Emmanuel Keyekeh, yeyote yule namjua wewe, kama kuna Tuntu ambaye sio Mtanzania anataka kuchezea timu ya taifa, anahama uraia, kuna taratibu zake ambazo sasa hazibaki tu kwenye ile uraia wa kisheria katika nchi, lakini pia inabidi iendane na taratibu za FIFA juu ya kuwa na stahili, kuwa na haki ya kuchezea timu ambayo umehamia kuwa raia wa nchi hiyo. Kwa hiyo kuna tofauti hapa, uraia ule wa kawaida wa sheria za nchi, alafu kuna uraia wa kisoka wa FIFA.
Ndio.
Nadhani nilishatoka kueleza tangu awali, hili jambo ni la kisheria zaidi, linahitaji wataalamu zaidi, lakini kwa kufuatilia yanayoripotiwa, kufuatilia mifano kwingineko, sidhani hapa kama kuna shida.
Sasa kiufundi sasa nataka kiufundi sasa.
Binafsi yangu. Kiufundi yeye ni kiungo ukabaji, tunafahamu vizuri.
Ndio.
Ni mpambanaji. Wakati akipewa uraia akiwa Singida Black Stars alikuwa na miaka, kwa ufupi sasa hivi ana miaka 23.
Yani mimi na Damaro, mimi ni mdogo, Damaro ni mimi ni mkubwa, Damaro ni mdogo.
Hiyo unajua wewe. Hayo unajua wewe. Wewe na Damaro. Lakini eneo la kati ni kiungo mkabaji mpambanaji, panapostahili ubunifu anaweza pia.
Ndio.
Kwa mfumo wa Yanga wa 4-2-3-1, kwa maana baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, watatu washambuliaji, mshambuliaji mmoja, yeye katika wale wawili double pivot ana fit. Goli lake lenye nguvu zaidi la kulia. Na kwa ndani ya Yanga tangu atue wakati wa dirisha dogo akitokea Singida Black Stars. Singida Black Stars alikuwa amecheza mechi 3.
Ndio.
Nadhani dakika 127. Lakini kwa Yanga ameshacheza mechi 8, dakika 426. Anacheza pale kati kwenye eneo ambalo hucheza Duke Abuya, Mudathir Abbas, Azizi Andabwile. Ni maeneo haya. Inategemea mwalimu anamtuma vipi, kwa sababu anao uwezo wa kuwa kama box to box akienda mbele, mwenzake mmoja akabaki nyuma, lakini anaweza pia akabaki nyuma.
Ndio.
Ni hana shughuli ndogo pale panapobidi eneo la kati, kwa sababu anamaliza kabisa kabla wewe hujafikia ukuta wa walinzi wanne.
Ndio.
Tunapozungumza Yanga mpaka sasa katika mechi walizocheza 16 wameruhusu mabao 3 tu. Maana yake ni kwamba kuna ulinzi imara. Huo ulinzi imara huanza kufanywa na viungo wao. Damaro Kamara yupo pale kutekeleza hilo. Matokeo yake Yanga wakati wanafika mechi ya 15 walikuwa wameruhusu mabao 2 tu, ambayo ilikuwa ni rekodi katika ligi kuu Tanzania bara tokea kuanzishwa mwaka 1996-97 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza.
Ndio.
Hiyo rekodi waliochangia ikafikiwa ya kuruhusu mabao 2 tu baada ya mechi 15 ni pamoja na Mohamed Damaro Kamara kwa mechi ambazo alikuwa amecheza akiungana na wenzake katika kuhakikisha wanakuwa salama, akishirikiana na walinzi wao sasa kina Ibra Baka, Dickson Job, kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Frank Asinki na kadhalika.
Kina Sink.
Na tayari ana goli moja.
Ndio.
Yes, kati ya mabao ambayo Yanga ameshafunga 32, yeye moja amefunga. Yeah.
Mzee wa data bwana, Simba Sports Club sasa hivi anasema ya kwamba barua yoyote itakayokuja kutoka TFF iwe na lugha hizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwanza lugha ya mkoloni manake international language, lakini pia lugha ya Kiswahili hii manake wenyewe watashtiti tititi thabit kabisa, wanahitaji iwe hivyo. Barua mpaka kasi huko.
Narudia tena, ni swala la kisheria sana.
Ndio.
Kuna maelezo mengine yanatolewa tu kwa ajili, si unajua football na mambo yake na vijembe vyake, lakini ni kwa vyovyote vile presentation ya barua vyovyote ni ya lugha ya kisheria na wanasheria wanazungumza vizuri zaidi kuliko mimi na wewe.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku wataenda kasi, sina uhakika.
Ndio.
Simba na Yanga zina kawaida kupigana pressure kwelikweli, na wakati mwingine huwa hata wanakwenda kwenye jambo ambalo Yanga si ishatokea hivi karibuni hapa, kama unakumbuka.
Ndio.
Walienda kasi afu wakarudishwa kwa sababu lazima mmalize, muexhaust mamlaka zilizopo ndani kabla kwenda huko. Simba wanayo nafasi hiyo, ni haki pia, kwa sababu mamlaka tayari imepiga chini hilo swala, si ndio? Kwa kuona kwa maana kwamba Damaro Kamara usajili wake ndani ya Yanga hauna shaka yoyote.
Ndio.
Lakini ipo mamlaka nyingine ya kushughulikia kama ni kasi kupeleka kwa kuona kwamba mamlaka zilizopo nchini hazijatafsiri kwa usahihi juu ya haki ya Damaro.
Kusajiliwa kama mchezaji wa ndani, wao wakiamini ni mgeni. Hilo sasa kama hawajaridhika, maana ni haki yao na wala hakuna tatizo lolote. Wanapaswa kwenda kuipigania haki yao, maana haki ile tunapaswa kuipigania, sio? Kwa hiyo wakienda pia itakuwa ni yote kheri katika kufuata taratibu za mpira wa miguu, kupata unachoona kwamba ni haki. Yeah.
Bwana, nikukumbushe wewe mtazamaji wa JM News TV ya kwamba usisahau kusubscribe, like, share na kucomment ili uwe wa mwanzo kupata mahojiano haya na wachambuzi nguli akiwemo huyu Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Kampeni yetu ni ile ile, ni kutimiza 20K na hilo linawezekana. Lakini pia niongezee hapo hapo ya kwamba unaweza kutangaza nasi biashara yako mbalimbali. Sisi tufanye kuwa rafiki, tukufanye kuwa ndugu. Mzee wa data, naomba nikutakie siku njema tafadhali.
Shukran, shukran jazilan.
Naam.
Naam.